Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Asante sana kwa support ambayo mnaendelea kunipea. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Sasa William Ruto amekasirika sana na kitendo cha Wakenya kumchangia Sifuna pesa afanyie kampeni.
Hii ni pesa ya huko Butere na Waisulu huko Ikolomani. Nyinyi mko na kitu mnataka kunipiga? Ndoo yenu iko wapi? Shika hivi. Shika hii, tutaweka pale tukumbushane kwamba tuna deni ya wananchi, si ndio?
Sasa William Ruto amekuwa akishuhudia Wakenya wanaenda wanachukua pesa kutoka kwa serikali, zile ambazo serikali inawahonga, kwa sababu unajua siku hizi serikali haiwezi kafanya mikutano bila ya kuhonga Wakenya. Kwa hivyo Wakenya kama wanapewa 1,500 wanapeleka nyumbani, 200 wanatumia Sifuna, 300 wanatumia mzazi.
We, sasa leo nimepata 1,000. Sasa hapa natumia Sifuna 200, 600 yangu, 200 ya Mokoro. Nimefanya dawa jamaa yangu. Si mnifollow kwa sasa bwana. Mambo ni mwesi.
Sasa kitendo cha Wakenya kuendelea kutumia Sifuna pesa afanyie kampeni kimeweza kuuma William Ruto sana. Walikuwa wanataka kutumia mbinu kwamba Sifuna hana pesa za kupiga kampeni, ndiposa wamnyamazishe asipige kampeni za urais. Wananchi wamemchangia. Sasa wamerudi kusema kwamba zile pesa ambazo wanachangia Sifuna anaenda kukula na malaya Nairobi. Surely. Sasa hiyo ndiyo sera ambayo serikali inauzia wananchi, because Sifuna alikuja akaelezea wananchi sera zake. Serikali ingekuja ipembeleza wananchi na sera zake, wananchi wakombee ni mgani ambaye ameweza kuleta sera nzuri. Lakini kipindi ambapo wanasingizia mwingine eti kwamba anakula pesa na malaya wa Nairobi, pesa ambazo wananchi wanachanga, hapo ndipo unaona kwamba hii serikali imekasirishwa na namna ambavyo wananchi wanachangia Sifuna pesa. For example, leo huyu Farouk Kibet, mtu wa William Ruto personal assistant, alikuwa upande wa Malava, anagombanisha kina mama ni kwa nini wanamchangia Sifuna pesa. Sasa wacha niwauliza Wakenya, imefika mpaka mahala ambapo mnapangiwa jinsi ambavyo mnatumia pesa zenu? I'm just asking you. Imefika mpaka mahala ambapo mnapangiwa namna ambavyo mnatumia pesa zenu? Hebu kwanza msikilize huyu jamaa akitusi Sifuna eti kwamba Wakenya tunamchangia pesa anaenda kukula na malaya.
Naomba sana usikuje kuomba raia pesa. Kama huyu mama anaandika watoto yake wapate kazi, alafu watoto yake wanakuja kuomba pesa nyumbani waende naye Nairobi, na hiyo pesa mnachanga wanakula na malaya huko Nairobi. Sasa nyinyi watu hapa yani sasa surely nyinyi watu wa Malava mnafaa kuletewa ama mchukuliwe? Na umeweka hapa kijana mwingine mlifukuza anaitwa Lazaro mwenye vitina. Kazi yake ni vitina. Asubuhi anatusi wa mama, anatusi wa ashindwe ama asishindwe. Ati walikuja hapa last week ati kusema honya asifike Malava. Leo nilisema nitawacha kazi nifike Malava, nionane na hawa mundu kwa mundu. Hawa wako wapi sasa? Mimi ni mtu ya maendeleo. Mimi nikikuja hapa Malava naleteanga watu kitu ya kukula. Nilete ama nisilete? Hey. Alafu tena wanaweka wazazi wetu kwa jua hapa kwa stage na makelele mingi. Sasa mimi nilikuwa naongojea wamalize mkutano, bandu bachengo bulai. Ai, bandu bakauka.
Wale watu bado wanatunyang'anya pesa. Wacha niwaulize watu ya Malava, mnatuma watoto kuwaletea pesa ama mnatuma watoto wakuja wachukue pesa nyumbani? Huyo ni mtu anaomba uongozi, anataka kuteremusha maisha ya watu. Jameni, fikirieni, Kenya ni kubwa. Anaomba watu ya Malava hapa, saa ngapi atafika North Eastern? Na watu ya North Eastern kwanza watamuuliza wewe ni nani? Na wakati unazunguka kwa village yako, chunga sana. Kuna viti mbili unaomba. Iko kiti ukiomba ni ya nyumbani, na kuna kiti ukiomba ni ya taifa. Kiti ya rais sio mchezo. Unaweza danganya jamii yako kwa lugha yako, lakini reality ikifika, wewe hapo ndipo utajua unaelekeza jamii mahali ambapo haifai. Watu ya Malava, nyinyi ni watu wazuri.
Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza. Kindly ninakuomba uweze kupiga subscription, bonyeza kengele. Ukifanya hivyo, mtazamaji wangu, utakuwa umeweza kujikatia tiketi ya moja kwa moja kuendelea kupokea taarifa zetu. Hii hasira yote mtazamaji wangu ni ya nini mpaka Farouk Kibet anatusi Sifuna eti kwamba yeye anaenda kukula pesa na malaya? Leo hajaweza kuzungumzia kuhusu Rigathi Gachagua. Amekuwa akiitusi Rigathi Gachagua kwamba yeye ni mkabila. Sasa kwa sababu Sifuna alienda Trans Nzoia, kaenda Kakamega, kaenda Bungoma, akaenda Busia, akamaliza akaenda Vihiga, akamaliza kaunti zote za Western, akaunganisha zikawa nyuma yake. Ndio maana unaona hii hasira yote. Kwa nini? Hii hasira ambayo ako nayo mtazamaji wangu ni kwa sababu wamejua kwamba hawawezi wakapata kura kutoka Western part of Kenya 2027. Kwa nini? Mtu mwenye anaitwa Sifuna ameweza kumaliza hizo kura zote, ameziweka kwenye kikapu chake, kwa sababu kama ni mtu mwenye anaitwa, kama ni mtu ambaye anaitwa Wetangula, wananchi hawamsikilizi. Kama ni mtu ambaye anaitwa Musalia Mudavadi, wananchi hawamsikilizi. Hii hasira yote mtazamaji wangu, ambao unaona huyu jamaa Farouk Kibet anaita Sifuna eti kwamba Wakenya wanamchangia pesa anaenda kukula na malaya, ni kwa sababu wananchi wamehamia upande wa Sifuna. They were expecting to compensate kura ambazo wamepoteza kutoka mlima, kutoka upande wa Western. Wananchi wamekataa, wameingia upande wa Sifuna. That is the reason as to why wako na hasira. Number 2, sitaki niwachokeshe. Number 2, hasira hii ni kwa sababu wananchi wanatoa pesa kwa serikali wanapelekea Sifuna. Mfano venye alikuwa hapa upande wa Malava, aliachia kina mama kitu, si ndio? Alivyoachia kina mama kitu, pesa kidogo wakapeleka nyumbani, pesa zingine wakatuma kwa till ya Sifuna, paybill aweza kufanyia kampeni. Why? Kwa sababu wameona Sifuna ndiye anaweza akaokoa Kenya na wala sio Kasongo. Ndio, kwa sababu William Ruto na akina Oburu Odinga wanazika hili taifa. Umesikia wanataka kubadilisha katiba, watoe kipengele cha public participation ndiposa waongoze vile ambavyo wanataka. Watakuwa wanauza kama ni JKIA bila ya kufanya public participation. Watakuwa wana impeach mtu bila ya kufanya public participation. Hivyo sasa ndivyo huyu bwana Kiberiti anataka Kenya iishi. We cannot continue like this. Wakenya wameona kwamba mtu ambaye anaweza karejesha nchi yetu mahala ambapo ni kuzuri ni Sifuna. Wakenya wameona kwamba mtu ambaye anaweza akaongoza hii nchi bila ya kutumia maafisa wa polisi vibaya ni Sifuna. Serikali hii badala ya kuchafulia Sifuna jina, wangejiuliza ni kipi ambacho kimefanya wananchi mpaka wanawatoroka. Sio kwanza kutusi Sifuna sijui yeye ni malaya. Sio, unajua kusema eti kwamba wanaenda kukula pesa na malaya, hii ni kumaanisha eti kwamba Sifuna anapenda wanawake. Hiyo ni kumaanisha eti kwamba Sifuna Ni Malaya. Ladies and gentlemen, hii hasira yote ambayo viongozi hawa wa serikali wako nayo ni kwa sababu ground imebadilika. Namba 2 ni kwa sababu mnatoa pesa kwa serikali mnaenda kupea Sifuna. Mliona kile ambacho kilitendeka upande wa Ol Kalou. Wananchi walikuwa wanaongwa pesa kidogo, wanapea candidate wa DCP apigie kampeni. I don't know what is your take, ladies and gentlemen. That is what is happening at the ground level. May God bless you.